Ukiliangalia goli la kwanza linafungwa na Simba Sports Club, goli ukiangalia kulikuwa na engo kama tatu ambayo kwetu sisi Young Africans Sports Club zilizalishwa makosa, lakini unajua kuna nadharia ambayo tumeiweka hususan sisi mashabiki wa Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji kwetu sisi Young Africans Sports Club huwa tunawapenda sana, afu kuna wachezaji tumewawekea kiunga ambacho kama yani hatuwapendi, kosa lao dogo tunahukumu sana. Ukiangalia sisi dakika 20 za mwanzo kwenye timu yetu Young Africans Sports Club, wengi sana wamepiga makelele sana wakimwangalia Israel Patrick Mwenda kuwa ni mchezaji ambaye amecheza kwenye mapungufu mengi sana, hususan ukiliangalia goli la kwanza linatoka. Ni kweli kabisa, goli la kwanza, kosa la kwanza limeanzia kwa Israel Mwenda kupoteza mpira mwepesi kabisa, sawa. Lakini ukiuangalia eneo ambalo Israel Patrick Mwenda anaenda kupoteza ule mpira, hebu angalia ule mpira, pasi zinapigwa sawa, alafu mpira unamkuta Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ndani ya eneo anaikaribia 18. Chama amesubiri, yani Chama kana kwamba amesubiri Libasse apite, anaweka mpira njiani, hakuna beki, yani kuanzia namba 6 ya Yanga Mohamed Damaro, Ibrahim Bacca, sawa, Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna yoyote ambaye aliyepresi wala kuonyesha kwa anakwenda kufanya recover kuanzia kwa Clatous Chota Chama wala kwa Libasse Ligei mpaka tunaenda kufunga goli. Lakini haya yote hayakuonekana, hayakulaumiwa, yamelaumiwa kwa Patrick Mwenda. Ndugu zangu wananchi, naamini sisi Young Africans Sports Club hawa wachezaji waliokopo Yanga ni wote wa kwetu. Naamini kabisa mpira mchezo wa makosa, anapoharibu Bakari Nondo Mwamnyeto alaumiwe, anapoharibu Mwenda alaumiwe, anapoharibu Damaro alaumiwe. Yaani yoyote anafanya makosa, kama tumeamua kulaumu makosa, tulaumu kwa wachezaji.